Ukakaa kwenye magoti, unajua tu kucheza stepu. Kijana, unajua tu kukata stepu, unatikisa miguu kama unatetema, lakini muda wa kukaa kwenye maombi haupo. Muujiza ambao Mungu aliupanga uje kwako utaenda kwa kijana anayeomba, kwa sababu ana uwezo wa kuvuta nyakati na majira zilizokuwa zinaenda mahali fulani zikaenda kwake. Nakwambia tu ukweli. Mtu mmoja alisema kwamba miguu inayojua kucheza sana stepu haijui kupiga magoti. Miguu inajua kutetema tetema namna hii, inaluka stepu mpaka za juu, iambie ipige magoti, miguu hiyo haijui kupiga magoti. Niko hapa nikusisitize binti, kijana wangu, nguvu ya kubadili nyakati zako, nguvu ya kuzipanga nyakati zako, nguvu za kuipangilia ndoa yako ziko kwenye maombi. Kama hauna maombi, umeibiwa kila kitu, hata kile ulicho nacho utanyang'anywa. Nakwambia ukweli. Mimi mwenyewe ni mmojawapo wa watu ambao niliwahi kufanya maombi, tunaita maombi ya kung'oa. Maombi ya kung'oa ni maombi gani? Unamwona mtu ana mahusiano, alafu hayo mahusiano haombi. Yaani anaona tayari nimeshapata. Na mahusiano sio ndoa, hata wazazi hawajui. Anaingia mtu mwingine, anaona chuma, anaona mali, anaingia kung'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na unang'oka, si haona uzito. Ndio maana nataka nikwambie, nguvu ya maombi ina uwezo wa kubadilisha nyakati na majira. Hezekia alikuwa aondoke, lakini alipopiga magoti akaongezewa miaka 15. Yamkini hapo kazini wanataka wakuondoe, kama utang'ang'ana na maombi utaongezewa miaka. Yamkini ni hao ugonjwa unataka kukuondoa, uking'ang'ana na maombi majira yako yanaweza kubadilishwa. Bwana na akupe neema hiyo kwa jina la Yesu. Bwana na abadili nyakati zako kwa jina la Yesu. Pokea huo uweza, pokea hiyo nguvu, akutendee mema Mfalme Yesu, kwa jina na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo maombi yana uwezo.